Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika biriani ya kuku ya kuchanganya. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo ni kama mnavyoyaona hapo, tuko na nyanya ambazo nimesaga, nimetumia nyanya tatu kubwa na hizo ni spices. Hapo kuna iliki, kuna garam masala, kuna uwatu, kuna manjano, kuna uzile, kuna na pia pilipili manga na paprika. Hivyo ni viazi, karoti, kitunguu maji, zote hizo tumefry, yani tumezikaranga na mafuta kama mnavyokaranga siku zote viazi vya biriani ama vitunguu vya biriani. Pia tuko na mafuta, tuko na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi, tuko na maziwa mala ama maziwa ya mtindi, na huyo ni kuku wetu, na pia tuko na tomato paste. Chukua sufuria yako, weka kuku, weka na chumvi. Utaweka hizo spices kiasi ili tupate kumuivisha kuku wetu mwanzo, na hizo alafu nyingine tutaongezea baadaye. Utaweka na ule mchanganyiko wako wa tangawizi mbichi na kitunguu saumu. Utaweka na ile mala yako, nimeweka kiasi tu. Nitawaandikia vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Utamwacha kuku wako aweze kuiva, na tunafanya hivi kwa sababu huyu kuku sio wa grade. Wa grade huwa anakuwa haraka haraka sana, ningemfry, lakini huyu ni wa kienyeji, kwa hivyo anachukua muda kiasi kuiva. Utaweka zile tomato tulizosaga na mafuta vijiko vitatu, utachanganya changanya hapo. Kama kuku wako yani ni amekomaa sana, itabidi uongeze maji kiasi ili apate kuiva vizuri. Utafinika uache hadi aive. Huku kando utaroweka mchele wako kama mnavyoona hapo, na mimi mchele wangu nimetumia Riza leo. So itategemea una mchele gani, unaweza kutumia basmati ama wowote ama Fatma, wowote ule, bora uwe long grain. Utaweka dania kiasi kwenye rojo lako, utafinika. Hakikisha unaangalia angalia. Utaweka ile tomato yako paste, alafu utaweka na zile spices, utachanganya changanya. Weka viazi vyako na uweke vitunguu kiasi na zile karoti kiasi na ile pilipili bofu ambalo tumezikaranga. Usiweke zote manake mwisho tutazihitajia. Viazi peke yake ndio weka vyote. Utafinika, ukiona imeanza kupungua pungua ama kukauka, utaweka sukari kijiko kimoja kikubwa, na sio lazima, lakini sukari huwa ni nzuri sana, mimi napenda kwa upande wa biriani sababu inazidi kuleta ladha nzuri, ladha tamu. Utachanganya changanya hapo. Kama mnavyoona tumeshalimaliza, liko kando. Sasa tunaingia kwa mchele wetu. Utabandika maji, yakianza kutokota, weka mchele wako. Hakikisha unaweka chumvi na mafuta kiasi ili mchele wetu uweze kuachiliana. Na mimi hapo sufuria ilikuwa ndogo, lakini hakuna shida. Usiukoroge sana, uache utokote hadi uone umeanza kuiva. Na hizo nimeweka ni shimari, sio lazima, nimeweka tu kwa sababu ya harufu, mwenyewe huwa napenda. Unaweza kuweka mdalasini vyovyote vile. Huo ni mchele wetu sasa. Sasa tutaanza kupanga ama sasa tutaanza kuchanganya kwenye sufuria yetu. Na hiyo sufuria sikuiosha, nimetaka kuitumia hiyo hiyo. Kwa hivyo weka mchele wako, na mchele utauchuja uwe mkavu kama mnavyoona wangu. Utaanza kupanga rojo lako pia. Ukitumia sufuria kubwa zaidi inakuwa vizuri, manake inapata nafasi. Utaweka mafuta kidogo, alafu na rangi yako, kama unataka rangi ya green, unataka nyekundu, unataka ya manjano, yoyote ile unaweka kulingana venye unapenda mwenyewe. Hakuna shida. Utaweka na dania kiasi na kitunguu maji kile tulichokaranga na pilipili bofu na zile karoti hivyo, alafu utaweka tena mchele wako.
Utafanya hivyo mpaka mwisho. Mashallah, ni mchele huu ni mzuri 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 sana. Kama mnavyoona wenyewe umechambuka hapo vizuri, yani uko moja moja. Kwa hivyo utafanya hatua hiyo, na hilo rojo mnaloliona nimenyunyizia hapo ni rojo lake lenyewe, na hiyo rangi huwa ni nzuri zaidi, rangi ya rojo namaanisha yale mafuta yake. Kwa hivyo utafanya kama tulivyofanya mwanzo hadi mwisho, yani hadi mchele wako umalize. Na sio lazima karoti zako uzifry, sio lazima, wala karoti, wala pilipili bofu ufry, sio lazima. Kama unaona ni dhiki usifanye, lakini ningependa ufanye, manake ni tamu sana. Huwa kila kitu kinabadilika, yani inakuwa na harufu nyingine nzuri. Mimi napenda sana kufanya hivi. Utaweka rangi, na hapo niliweka ya green kidogo pia, nikaweka nyekundu, nikaweka na ya orange. Utaweka rojo lako, na rojo langu lilibakia kiasi, na kinaona kama lilikuwa jingi. Sasa sijui ni sufuria ilinidanganya ama ni vipi, lakini hakuna shida. Kama mnavyoona sasa tumemaliza. Utaweka hizo tulizozikaranga. Kiswahili saa zingine kinakuwa kigumu, lakini inshallah tutang'ang'ana hivyo hivyo. Na sio lazima utumie foil kufunikia sufuria yako, unaweza kutumia tu mfuniko wa kukaza. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu sitaki upepo utoke, yani nataka iive vizuri na steam. Natumai mmenielewa. Kwa hivyo kama unatumia mkaa unaweza kufunika tu na moto kidogo, usiweke moto mwingi sana. Unaweza pia kuweka kwenye oven huko chini, hiyo pia huwa ni nzuri. Mimi hufanya hivi saa zingine, lakini kwa leo nimependelea kufanya hivi. Sasa utaanza kutoa mchele wako na kuwa makini sana, usiuvunje vunje. Baada ya kuutoa kwa moto unaweza kukaa kama dakika 10 ili kidogo ukatulia ndio uweze kuutoa, lakini siwadanganyi, nilishindwa kuvumilia, niliutoa pale pale, lakini nilikuwa makini sana wakati wa kusava. Na namimina hapo kwa tray yangu ili niweze kuchanganya vizuri, manake nikichanganyia hapo kwa sufuria kuna vitu vitaharibika. Na recipe hii unaweza kuifanya kama na nyama nyingine yoyote ile. Muhimu tu we mwenyewe uwe makini na vipimo na pia uwe unajua unafanya nini. Utachanganya changanya vizuri hapo na tayari kwa kuserve. Mashallah, rangi zavutia, manake rangi kila aina iko hapo. Na pia kama haupendi rangi nyingi basi usiweke rangi nyingi, weka tu moja ama mbili, lakini mimi napendelea wangu kuwa hivi. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Thank you so much. Nawapenda nyote. Bye bye.